Na sasa kupitia waandishi wa habari nataka niwaambie, hata siku mkiona nimepotea ni polisi tu. Sitembei na mke wa mtu, sinywi pombe, ni kijana tu wa church boy. Nafanya kazi zangu za harakati kuhakikisha nchi yangu inakuwa huru, haki. Ninaipigania nchi yangu, ninaipenda nchi yangu, hivyo tu. Kwa mimi shida yangu ni ufisadi, shida yangu ni kuona haki haitendeki kwa wananchi wenzangu, hiyo ndio shida. Kwa hiyo hata siku mkiniona masaa mangapi sipo, polisi tu. Hakuna mtu mwingine mimi anaweza kunizuru tofauti na hao. Kwa hiyo tukiangalia swala la hii kuhusu watu kutekwa, na sio Soka tu anaongea. Tarehe 20 Julai 2024 Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, yani THBUB, ilibaini ukiukwaji wa haki za binadamu unaofanywa na polisi dhidi ya raia wanaokamatwa na kushikiliwa katika maabusu za jeshi hilo. Uchunguzi ulibaini vitendo vya wananchi kupigwa, kufanyiwa ukatili, mateso na kuwasababishia majeraha. Sasa umemkamata mtu unaenda kumpiga, unatoa adhabu unamtocha mtu, unatoa adhabu. Sasa wewe unatoa adhabu kama nani? Kwa sababu tunajua watu ambao muhimili ambao uliopewa hiyo haki ya kuhukumu baada ya kumsikiliza mtuhumiwa na kupata haki yake ya kutetewa ni mahakama. Sasa polisi wanakukamata, wao ndo wanakuwa mahakama, wao ndo wanakuwa watesaji, wao ndo wanakuwa na kuumiza. Kwa hiyo hiyo ni ndani ya utekaji, ndani ya utekaji. Lakini ndugu zangu, naongea haya kwa masikitiko makubwa sana.